This year, 2025,
Mwaka huu 2025,
God said it shall be a great year.
Mungu akasema utakuwa ni mwaka mkuu.
Great year.
Mwaka mkuu sana.
Businesses will do well, very well.
Biashara zitafanya vizuri, zitanawiri vizuri.
This new year, people will be blessed.
Mwaka huu mpya, watu watabarikiwa,
People will be lifted.
Watu watainuliwa,
People will go far.
Watu wataenda mbali.
Whatever you are doing, God will make it to succeed.
Kitu unafanya Mungu atakifanya kiweze kufaulu.
What was happening last year in your life, God said is going to change this year in Jesus' name.
Kile kilitendeka mwaka jana, Amen. Mungu anasema kinabadilika mwaka huu kwa jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Amen.
Some companies will close, just like last year. But this year, many companies are coming to Kenya in Jesus' name.
Lakini mwaka huu kampuni mingi zinakuja Kenya katika jina la Yesu.
There shall be prosperity in Jesus' name.
Kutakuwa na kunawiri katika jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Amen.
Point number one, this year will be a year of wisdom.
Utakuwa ni mwaka wa hekima.
Point number two, this year, God is going to bless this year.
Ya pili, mwaka huu Mungu ataubariki mwaka huu.
More companies are coming in.
Kampuni nyingi zinakuja, zingine zinatoka.
But those going out. But God is bringing wealth to this nation this year.
Mungu analeta utajiri katika nchi hii.
Can somebody say amen?
Amen.
Businesses, jobs, agriculture, everything will do exceedingly well.
Biashara, ukulima, kila kitu kitafanya vizuri.
It's only a fool who can fail.
Yule mjinga tu atakayeshindwa.
It's only a fool who will fail.
Ni yule mjinga tu peke yake ndio atashindwa.
But because it's a year of wisdom,
Kwa sababu ni mwaka wa hekima,
you'll all succeed in Jesus' name.
sote tutafaulu katika jina la Yesu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Point number two, that those who are working internationally,
Ya pili, kuna wale ambao ni wa kimataifa, wafanya wakasema mwaka huu
God said this year is going to bless those who are supporting his ministry.
atawabariki wote ambao wanafadhili huduma yake.
Those who are working abroad and those who are wishing to go abroad.
Wale wanafanya kazi Wanatamani kwenda kimataifa.
God will take all those who are wishing to go
Mungu atawapeleka kimataifa wote wanaotamani kufanya biashara, kufanya taaluma zao.
to do business, to do career. This year, watu wataenda kuliko last year.
Mwaka huu People will go as many, just like not like last year.
If you have a vision to go out, God said, I tell you, it's your time to go in Jesus' name.
Una maono ya kwenda kimataifa, Nikwambie ni wakati wako wa kwenda kwa jina la Yesu.
And those who are out, don't be worried.
Na wale ambao wako nje msijali.
God is sending angels this year.
Mungu anatuma malaika.
You'll overcome every challenge.
Utashinda kila changamoto.
Even those whom they are planning to deport, God said this year, they shall not deportation.
Wale ambao wanapanga kurejeshwa, Mwaka huu hawatarejeshwa.
God shall intervene in Jesus' name.
Mungu atawapigania kwa jina la Yesu.
Can somebody say amen?
Amen.
Point number 4.
Ya nne,
This year, God said we pray. This year there shall be many accidents.
mwaka huu kutakuwa na ajali nyingi sana.
Many accidents.
Kutakuwa na ajali nyingi sana.
God said we pray. God is going to protect all JTM members.
Wakasema tuombe, Mungu atawalinda washirika wote wa JTM.
Those who believe in him, God is going to bless them and protect them in Jesus' name.
Wanaomwamini Mungu atawabariki na awalinde katika jina la Yesu.
So, point number 5, there shall be many fires in business, and also some business people lose business because of fires. There shall also be fires in schools.
Watu watapoteza biashara sababu ya moto, Na pia ndani ya mashule kutakuwa na mambo na moto.
Kutakuwa na mioto katika mashule. So Mungu alisema tuombee hizo.
God said we pray for that.
Can somebody say amen?
Amen.
Point number 6. There shall be many sicknesses.
Kuna magonjwa mengi,
Some which are not known, which will affect animals and affect people.
Zingine zitaathiri wanyama na zingine zitaathiri watu.
So God wants you to pray and to take precaution with wisdom.
Mungu anataka tuombe na pia tuwe na tahadhari na hekima.
Can somebody say amen?
Amen.
Point number 7.
Sasa ile ya saba,
In the government of Kenya,
katika ile serikali ya nchi ya Kenya,
we shall have reshuffles again in the government.
kutakuwa na mabadiliko pia katika serikali.
So God said we pray for this government
Na Mungu akasema tuiombee serikali hii
so that there is stability and prosperity in Jesus' name.
ili kuwe na ile kuwe na kufaulu,
So that you can do business, you can work, and you can achieve your vision in Jesus' name.
ili tukafanye biashara, ili ukaweza kufanya biashara ukapate maono yako katika jina la Yesu.
Point number 8.
Ile ya nane,
Poverty levels will go up.
Ule umaskini utaenda juu.
People will have challenges, financial challenges.
Watu watakuwa na changamoto, changamoto za kifedha.
But God said, if we pray, a lot of wealth will come to Christians.
Mungu akasema tukiomba mali utajiri utawajia wa Kristo.
You will prosper in Jesus' name.
Utafaulu katika jina la Yesu.
You will succeed in Jesus' name.
Utafaulu kwa kila jambo katika jina la Yesu.
Failure is not your portion.
Kushindwa sio sehemu yako.
So the rich will grow richer.
Sasa wale matajiri watazidi kwa matajiri,
And many poor people will grow poorer because of lack of wisdom.
wale maskini watazidi kwa maskini kwa sababu ya kukosa hekima.
Bible says in chapter 4 verse 6 of Hosea, my people are destroyed for lack of knowledge.
Knowledge. Mungu anaambia kukosa hekima.
Number 9, God said we pray against corruption in government and the private sector, so that they pray against corruption in government and the private sector, so that goods, the services can come to the people, so that the society may benefit from the government services and from the private company services.
Ile ya 9, tuombe kinyume na ufisadi ili jamii Amen.
Can somebody say amen?
Ili jamii zikanufaike kwa sababu ya serikali. Tuombe serikali dhidi ya ufisadi.
Then final number 10.
Kile kipengele sasa cha 10,
This year, there shall be again many deaths,
mwaka huu kutakuwa na vifo tena vingi, zingine ambazo huwezi kuzielezea,
unexplained, and this will be because of human sacrifice
na itakuwa sababu ya ile dhabihu ya wanadamu,
by devil worshippers.
zile kafara kwa sababu za wanaoabudu mashetani.
So God said we pray against it.
Akasema tuombe kinyume na hizo kafara ili zisiweze kutudhuru sisi, ili Mungu akaweze kutulinda kwa jina la Yesu,
That does not affect us. That God may protect us in Jesus' name. That God may protect us in Jesus' name.
ili Mungu akatulinde katika jina la Yesu.
The deaths you are seeing, people are being killed anyhow. It is human sacrifice taking place.
Vifo mnavyoona watu wanakufa tu kiholela holela, hizo ni kafara.
God said it continue.
Wakasema itaendelea hii.
He said we pray about it.
Mungu akasema tuiombee kuhusu janga hili.
God will stop it in Jesus' name.
Mungu ataikomesha katika jina la Yesu.
God will protect you in Jesus' name.
Mungu atakulinda katika jina la Yesu.
That no devil worshipper will use any means to take your life.
Wale wanaabudu mashetani hakuna hata mmoja atatumia madui kuchukua maisha yako.
What I've been reading to you is what God told me to tell you.
Kile nimekuwa nikiwasomea, kile ambacho Mungu aliniambia niwaambie,
I've not gone deeper
sijaenda kwa kina sana.
because some of them may not be good if they may not appear good.
Zingine hazitakuwa nzuri ama zitaongea vizuri kwenu.
So in every vision, we are supposed to interpret.
Kila maono yapaswa kutafsiri.
After interpretation, we give a message.
Baada ya kutafsiri tunatoa ujumbe.
But we don't say what the vision looks like.
Lakini hatusemi vile maono yalivyo.
But we are told to interpret to the church of God.
Lakini tunaambiwa kwamba tutafsiri kwa kanisa la Mwenyezi Mungu.
So I've only done interpretation to you,
Nimetafsiri tu kwenu
that you may pray, that you may succeed in Jesus' name,
ili mkaombe, ili mkaweze kufaulu katika jina la Yesu,
that you may go far in Jesus' name.
ili mkaende mbali katika jina la Yesu.
That